Maana kumbe bonge la mshamba mmoja kutoka Koromije.
Watu au mtu alikusumbua?
Mama, unaniita malaya kwa sababu kupokea simu ya mume wangu?
Hivi wewe hata siku moja mimi nishakuita mpenzi?
Na mtazamaji wa Ayo TV, tuko na Chuchu Hans na leo kuna swala lake alikuwa analileta, lakini napiga naye story kuhusiana na hili na mengineyo ambayo yako mitandaoni kuhusu yeye. Chuchu, mambo mzima?
Poa, mzima.
Hongera kwanza kwa hili.
Asante sana.
Ni tamthilia ambayo imechukua muda gani mpaka leo inatoka?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndio.
Ndani umesema umezungumzia maisha yako, lakini kwa nini ukutaka kutumia labda maisha ya Chuchu ukatumia jina la Playboy?
Kichwa kitafanyika humo ndani ni it's all about Playboy. Yaani ni kwa sababu nimebezi sana kwenye upande wa ma Playboy. Na pia nilipokuwa naanza hii, si kama nilivyosema pale kwamba ni story ambazo kwa marafiki zangu najua sisi, unajua sisi tunaambianaga wanawake. Kwa hiyo kumbe hichi kitu kipo katika jamii. Na kama sio mtu mmoja wa pili, inamaanisha hichi kitu ni endelevu. Kwa hiyo nikapata hilo wazo. Yes, then ndo tukafanya hiyo.
Hapa umeulizwa swali la kwamba Playboy inatumika kwenye brand nyingine za watu huko duniani. Movie inapatikana mtandaoni. Uone itachanganya hiyo.
Mimi kwenye hiyo haikuwa kwangu tatizo kwa sababu hata Tanzania ipo, Tanzania ya Kihindi, ya Kizungu, ya kila nchi kila nchi. Kwa mimi sikulichukulia hivyo, yani hapa ndo nimekutana na hiyo surprise, lakini mimi kwa upande wangu niliona okay, inaweza kawa ni Playboy nyingine, kama Playboy nyingine, kama Playboy ya Tanzania. Yes.
So zile posti zako za kuposti kama unalia, kama umechitiwa, kama nini, ni kwa sababu ya hii tamthilia?
No.
Safi, wamehusisha kwamba mliona ni maisha yako umeyapitia mkafanya fursa kwenye biashara. Umesha kuchitiwa mara ngapi? Hebu tuanzie hapo. Maana mpaka umeamua kuifanya kwa movie.
No, yani hii Playboy kama Playboy ina story yake na hichi ni vitu vili tofauti ambavyo watu wanachanganya. Hii Playboy kama Playboy ilikuwa na title tofauti. Kutokana na mimi nilivyoandika my situation, kwa hiyo ikabidi wa Swahili Flix watumie Playboy, watumie jina hilo la Playboy. Hiyo ni kitu kingine. Na hivyo vitu ambavyo viko humu ni vitu ambavyo nilivifanya kwa marafiki zangu. Yaani nilipata idea rafiki zangu ukalalamikia hichi, ukaongea hichi, ukaongea hichi, ukaongea hichi. Of course na vingine ambavyo vinanitokea, lakini sio vikubwa vya kusema labda vinani athiri, yani kifikia stage ambayo nilikuwa nimefikiaga. Umenielewa? Kwa hiyo nikaifanyaga hivyo. Alafu sasa baadaye kama kitu kinanirudi. Yaani sasa kama ile labda movie yangu ya Rosita ni shoot hivi alafu baadaye nione kama najikuwa na kwa zombie zombie. Sio, umenielewa? Yaani vitu vinakufuata.
Kwa maana nyingine hivi vilivyotokea hivi karibuni ndio vile ambavyo umeviigiza kwenye movie.
Kuna baadhi ambavyo vipo kabisa na vimenitokea. Yaani kuna true story.
Titu yake itakuja hii kwa sababu vimekuja, si ndio?
I say. Sijui kwa sababu watu ni wengi na watu kila mtu, kwa sababu nimeongea na sehemu nyingi sana. Kwa hiyo kila mtu amenipa experience yake ya maisha, kila mtu amenipa ushauri wake kutokana na matatizo yake, kwenye nia nzuri tu ya kunipa moyo mimi, umeelewa kwamba yani nisife moyo, hivyo vitu vina happen, sio mimi wa kwanza, labda vilikuwa vijafika kwenye peak hiyo ambayo mimi mpaka nimefikia stage hivyo ya kureact. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi sana kuongea mambo yangu na ni mtu ambaye na hold sana vitu vyangu. Yaani ni mtu ambaye navizoea, wewe unajua kabisa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ya imefika
Kama ile akakushinda.
wanasema yes, yani nafika sasa inabidi tu useme, alafu ukijiangalia hapa pande mwingine mimi ni msanii mkubwa ambaye pia naweza nikaelimisha, kwa sababu kama nikificha kuna mtu ambaye hayuko, yani siwezi kumsaidia. Kwa hiyo kama mimi niliweza kupata watu wakanisaidia, kwa sababu nilikuwa nahitaji relief. Yani kuna hali ambayo nilikuwa sijawahi kuipata kiukweli.
Umemtumia Khadija Kopa na ameongea hapa, ulimfuata ukamueleza mambo yako na yeye kama mtu mzima akakusaidia. Kwa nini yeye?
Mama Khadija ni mtu wangu karibu sana, sio kwa sababu juzi au jana, kwa sababu matatizo, ni mtu ambaye tunaongea sana. Yes. Yani ni family friend, labda naweza kusema siku nyingi tangia mimi mdogo. Yeah. Sasa kwa hiyo nilivyokuwa ninaandika caption fulani ya kuhitaji mtu wa cancer, watu walinitajia watu wengi sana na watu wengi wengine walinipigia simu kwenye cancer, lakini Khadija anaweza kukaa labda na mama yangu na nani, umeelewa, ni mtu ambaye anaweza pia akawa karibu kukaa na familia yangu hivyo. Kwa hiyo pia ilikuwa ni rahisi kwenye hiyo, nikaona okay, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa utafute, kila mtu ana mawazo yake, kama unasikia yote unapokea. Kwa hiyo mimi nikaona tu kwa sababu ni mtu wangu wa karibu ni vizuri zaidi nikamtumia yeye, kwa sababu Pia na kwa sababu nia mimi pia ni kuelimisha, sio kama nilitaka kuweka mambo yangu tu wazi watu wajue, huwa sipendi. Lakini nia yangu kwamba okay, kama mimi napitia situation hiyo, wangapi wanapitia situation kama yangu ambao sio mastar. Umeelewa? Kwa hiyo nilitaka pia watu wajue. Sikutaka watu wajue moment yangu, lakini ilikuwa haina jinsi. Kwa Hadija pia ni mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo yeye pia kwa upande wake anaongeza kuelimisha watu kwamba jamani, ukiona vitu vimejaa unahitaji utafute mtu alokuzidi akwambie ukae naye chini.
Na yupo kwenye hii tamthilia.
Hayupo. Hahusiani kabisa.
Sawa. Na swala jingine ni wewe sasa hivi na baba mtoto wako sasa, kwa sababu naye alikuandikia Instagram na umesema hapo ulihisi amekujibu wewe. Ikoje hali yenu kwa sasa hivi?
Mimi siwezi kuizungumzia bado.
Mko kwenye uhusiano?
Nahisi
Tu mwenyewe hujielewi hivi. Kuna siku upo, kuna siku haupo.
yani ikae, nahisi kwanza ikae kwanza. Ikifika nice right time. Yeah.
Na wengi walivyohisi kuchitiwa wakamlenga yeye moja kwa moja kwa sababu ndo mzazi mwenzako, ndo mtu ambaye wanamfahamu kama mtu wako.
Na ndo mtu ambaye niko naye wa karibu na ndo mahusiano yangu ambaye anajulikana. Yeah.
Ndo yeye amefanya hivyo.
Sasa kumetokea nani Malaika Chozi?
Amekupiga matukio mangapi?
Makubwa ama ndogo? Unataka yapi wewe? Mengine si mnajua. Tuacheni tu hiyo. Kwa sababu alishaisha, nikiongelea itabidi labda kukuza vitu.
Okay.
Yes.
Lakini moyo sasa hivi
No, nilichoamua ni kwamba ni focus na kazi, nifanye kazi, ni base kwenye future ya mtoto. Yes. Kwa hiyo naona sio mbaya kwa sababu mwisho wa siku watoto wananiangalia, kuna vitu vingine natakuwa maisha mengine yaendelee.
wakati wewe uko busy na kufocus na maisha na mtoto, ukisikia amepata mwingine na anafunga ndoa.
Haikuwa risk yangu itakuwa. Itakuwa haikuwa risk sababu siwezi kulazimisha. Kama Mungu amepanga mimi sitaolewa naye, sitaolewa naye. Kama Mungu amepanga tutaoana, tutaoana. Kama Mungu amepanga yani hivyo, kwa sababu hata kuzaa Mungu amepanga, kwani risk akawa na wanawake wengi, mbona hakuzaa nao kuja kuzaa na mimi? Kwa hiyo kitu naamini kwenye Mwenyezi Mungu
Sawa, na malezi ya mtoto ya kwake wewe na wewe yanaendelea kama kawaida.
kama kawaida.
Wakati mama anasema wewe una caption yake anadai kwamba ukiwa unamchunga mwanaume na kumfuatilia unamfanya afiche na kucheat, ndio ilikuwa sababu au ndio hayo mazingira? Yaani wewe unapenda kumfuatilia, kumchunga chunga, huyu ni nani, huyu hivi, kwa naye anaficha alafu akacheat.
Kwa wivu kweli mimi ninao. Yaani sio kupitiliza, ila wivu unakuwa mtu unampenda kwa mpenzi wako lazima, yani tusidanganyane, hamna mtu ambaye hana wivu. Kama umuonee hivyo mtu ni kwamba humpendi. Umeelewa? Yaani kama hutaki kujua kuhusu mtu ni kwamba humjali, na that is not love. Sisi ni watu wa Tanga, tumefundishwa mwanamume kumjali. Sasa sijui alimaanisha nini. Kwa sababu pia ukipenda sana napo kazi, yani ukimpenda mtu sana pia labda inaweza kaa inamkera, mwingine anaona raha. Unajua kila watu tumetofautiana. Mwingine anapenda kupendwa sana, mwingine anapenda kupendwa kidogo, uweke limits.
Okay, kwa hiyo kumpenda kwako, kumfuatilia ukamfanya acheat.
Kwa alivyoandika vile, labda inawezekana kama ndo yameingia kwenye upande huo, labda mimi sijui. Yani mimi hicho swali mimi siwezi kumjibia.
Anafahamu kwamba unatoa tamthilia ambayo inahusiana na maisha yako, ambapo na yeye atakuwa anahusika kwa sababu kwenye maisha yako yeye alikuwemo.
Anaijua kwamba nishaishoot. Lakini hiyo kitu nahisi atakutana nayo kwamba yes napenda.
Kera.
Hamna jinsi. Shit happens sometimes, atanisamehe.
Sawa, lolote tumesikia inapatikana online na ina watu wangapi humo ndani?
Casting wengi unafika kama 25. Yes.
Na wewe ndo umeitengeneza kwa gharama zako ukaenda ukaiuza ama kuna mtu aliidhamini kuanzia mwanzo mpaka sasa?
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Sawa, wakipita kwenye akaunti yako pale utawaonyesha link ya wao kwenda kuitazama, si ndio?
Sawa, yes. Wa download tu angalie kwa sababu pia nahitaji support yao sana. Yes, kwamba kwa sababu hii niko season, ziko kwa season. Kwa hiyo watakavyoangalia ndo the way na mimi nitaweza kuendelea kufanya kazi, sababu watu wamesema tukuni kwenye tamthilia yoyote na nini. Tamthilia yangu sasa hiyo hapo kwa waweze kuingia.
Asante sana, anaitwa Chuchu Hans. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kuna maelezo ya kutosha kuhusiana na hii series yake mpya na namna ambavyo utaipata. Inapatikana online tu, hakuna mambo ya CD, hakuna mambo mengine. Asante sana kwako. Asante.
Asante.